Ni mazoezi ya mwisho huku morali wa mchezo kwa Nyuki wa Tabora ikionekana kuwa juu mno wakiwa mazoezini. Kocha msaidizi wa Tabora United Brian Aswan anasema wanakwenda kwenye mchezo huo wakiwa na tahadhari kubwa dhidi ya wekundu wa Msimbazi.
Venye nilikuwa nasema last season tulikuwa nasumbukana kupigania relegation, sasa hii hatuko hapo, but we need to surpass points tulipita last season. So aim kwanza ni kupata hizo points zaidi ya kuliko last season, alafu kwamba Simba ni timu kubwa, hakuna mtu ajue hiyo, but we've shown like tactically, if you can prepare tactically and mentally tuko sawa, I think it's a match for us as well.
Kwa upande wao, baadhi ya nyota wa Tabora United wamedai hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Dakika 90 ndani ya pichi la Ali Hassan Mwinyi ndizo zitatoa majibu ya uhakika.
Morali tunakuwa nayo katika kila mechi, lakini ukizungumzia katika mchezo unaofuata, Simba ni timu kubwa, kila mmoja anafahamu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kashajitengenezea jina kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani naye kucheza mechi kama hiyo na kuperform vizuri, kuhakikisha anaipambania timu yake kupata alama tatu muhimu. Kama tulivyoweza kuperform katika michezo yote ya nyuma ambayo tumefanikiwa kushinda, pia wanatabora wanatakiwa wategemee hivyo hivyo katika mchezo unaofuata. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutapata ushindi.
Tunawaheshimu, hatuwahofii, ila tunawaheshimu na imani kila mtu anajua mechi ni kubwa, kwa maana kwa ukubwa wetu umekuja kwa sababu ya tumepata matokeo katika zidi ya mechi kubwa zilizopita. Kwa hiyo na imani hata nao Simba wanakuja watatumia nguvu nyingi na sisi tutatumia nguvu kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho kutwa.
Mchezo huo wa Nyuki wa Tabora dhidi ya wekundu wa Msimbazi, daktari wa timu ya Tabora United Dr. Martin Valentin anasema wachezaji wake afya zao ni imara na hakutakuwa na kisingizio chochote isipokuwa tu kwa mchezaji mmoja Yakuba Soni.
Wachezaji wako katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Tunaomba tu Mungu ifike siku ya mchezo ili tuwe na afya njema zaidi.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.